One, two. Sawa. Watu wacha tuwe wenye kuanza, maana tuliwaambia mafundisho yako mengi, lakini tunajaribu kufanya summary ya yale ambayo atakusaidia uingie kanisani, hayo mengine utafundishwa. Sawa. Sasa watu wa Mungu, jana tumeangazia mwanaume, tukapata mambo mane muhimu sana. Jambo la kwanza, mwanaume ni utukufu wa Mungu. Kwa sababu hiyo Mungu akamweka akawa kichwa, yaani ni kiongozi, yeye ni kuhani, anastahili ampende mke wake jinsi anajipenda. Kwa hivyo tuligundua kwamba inawezekana wanaume wengi wamewacha kupenda wake zao. Tukapata sababu na kusudi ni shetani ambaye anataka mama na mume wake watengane ili shetani apate nafasi ya kusumbua watoto. Kwa hivyo tulipata mwanaume ambaye anampenda Mungu, ambaye alimpenda mke wake, anastahili kuhakikisha mke anakula, anafaa na watoto wanaenda shule. Ukifanikiwa kwa mambo hayo, hakika wewe ni mwanaume na nusu. Sasa Mungu anahitaji pia kwamba ili mwanaume huyu apate kufanikiwa, lazima amweke Mungu mbele, lazima amwabudu Mungu. Wanaume wengi tuligundua hawaendi kanisani, wake ni wengi ambao wako kwa kanisa, lakini wanaume hawako. Tulijiuliza ni kwa nini? Kwa sababu Mungu wakati huyu malaika Lucifer alipomwasi Mungu, huyu shetani alitafuta wa kumwangamiza, wa kumpoteza, na kwa sababu mume alikuwa utukufu wa Mungu, akaona ni vizuri aangamize mume kupitia familia. Kwa hivyo mtu wa Mungu ambaye wewe ni mume, unastahili uhakikishe kwamba familia yako imesimama. Ambia mke wako jinsi anastahili kuvaa, jinsi anastahili kuenenda, jinsi anastahili kuongea, jinsi anastahili kukutunza katika familia ili ndoa yenu isimame. Kwa hivyo Mungu alituambia wanaume sisi tuna uwezo wa kuongoza na kuelekeza. Kwa hivyo mwanaume, usije ukawacha nafasi yako, usije ukapuuza majukumu ambayo Mungu alikupa, usije ukakubali shetani akaangusha familia yako, ukafukuza mke wako pamoja na watoto. Watoto ni innocent, watoto hawajui lolote. Unafukuza mama yake, unafukuza na watoto, watoto wanaenda wanahangaika, wanateseka, wanasumbuka kwa sababu shetani amekutumia ili kwamba ufukuze familia yako. Tukapata tena kwamba kuna hatari wakati we mwanaume unaambiwa na majirani fukuza mke wako, na wewe unasikiliza watu ambao hawakukusaidia kumleta mke wako, hawakukusaidia kulipa mali, hawakusaidii mke wako kukula kwa nyumba, hawakununulii mavazi, lakini wanakuambia enda ufukuze mke wako, na wewe mwanaume uko na ndefu unaenda unafukuza mke wako. Hiyo ni hatari sana. Hiyo tuligundua ni kazi ya shetani na unastahili uikemee sana. Mtu asiwahi kuambia ufukuze mke wako. Sio yeye alikuletea, sio yeye anamulisha, sio yeye anamfarisha. Wewe ndio ulimpenda, sio majirani. Maneno wanapokuambia kabla hujachukua hatua, yatafakari sana, yasikilize, yatafakari, yachunguze. Wakati umeyachunguza ndio uende uchukue hatua, lakini kabla hujachunguza, mama yako asikuambie kwamba mke wako amemsumbua, halafu ukakimbia ukaanza kupiga mke wako mateka na makofi. Ile ni upumbavu. Tuache ile maneno, tufuate kile ambacho Mungu anatuambia. Hiyo ilikuwa summary ya jana. Wacha tuombe, tuingie somo la siku ya leo. Mwanamke anastahili awe vipi? Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana jioni ya leo. Tumesimama tena kwa niaba yako. Ulitutuma hapa tufundishe neno lako, na kwa sababu hiyo tunahitaji Roho Mtakatifu Ambaye atatupa uwezo na nguvu tutamke yale ambayo umetuambia ili watoto wako wafaidike. Tusaidie tunapoingia kwa kuchambua mwanamke. Hebu msaidie mwanamke ambaye anatusikiliza na msichana anayetusikiliza apate maarifa haya yamsaidie katika ndoa yake. Mapenzi yako yatendeke, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Sasa Biblia ilisema hivi, wakati tulisoma Mwanzo 2:18, Biblia ilisemaje msomaji?
2:18 kitabu ni cha Mwanzo.
Ehe.
Inasema hivi, Bwana Mungu akasema,
Bwana Mungu akasema,
si vyema huyo mtu awe peke yake,
sio vyema huyo mtu awe peke yake,
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi.
Kwa hivyo kulingana na Biblia, yule ambaye aliumbiwa Adamu anaitwa msaidizi. Mwanamke ni msaidizi. Mwanamke si punda, mwanamke si ndume, mwanamke si tulera, ni msaidizi wa mume wake. Kwa hivyo kulingana na Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, sio vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyisia msaidizi wa kufanana na yeye. Kumbe mwanamke ni msaidizi wa mume wake, anastahili asaidie mume wake katika kazi ya nyumbani. Anataka amsaidie mume wake apate kusimama. Kwa hivyo ndoa ikianguka, jua kwamba mwanamke alishindwa kazi yake. Ukiona ndoa imeharibika, ukiona ndoa imevunjika, jua kwamba msaidizi alilala. Msaidizi alilala. Na nitakuonyesha jinsi tatu ya msaidizi kulala. Watu wa Mungu, Biblia imesema wewe mwanamke, wewe ni mtu wa thamani sana, wewe ni mtu wa muhimu sana katika ndoa. Huenda uiangushe ndoa yako ama uisimamishe, maana Mungu alisema wewe ni msaidizi. Watu wa Mungu niwaambie, mwanamke akitaka ni mzuri kabisa, anaweza akasimamisha ndoa, na akitaka anaweza akaifunja. Huyo mtu si rahisi, watu wa Mungu. Hao watu ni wazuri kabisa, lakini kuna kitu ambacho peke yake inawaharibia. Nitagusa sehemu hiyo. Watu wa Mungu, wewe mke, jua wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mtu wa maana sana katika familia. Watu wa Mungu, uliza hao wanaume ambao wameoa. Siku moja enda safari, siku mbili tatu, utakuja upate sufuria, amepikia sufuria zote, sahani zote amekulia, vikombe zote zimechafuka. Kwa nini? Unajua, kwa sababu hatukupatiwa hiyo talent. Unaweza mzee ukajigasa ukasema mimi ninaweza, ukasema without a woman ninaweza nikaisha. Huo ni uongo, huo ni uongo, mtu wa Mungu. Mungu alisema sio vyema huyu mtu awe peke yake. Mungu alielewa mwanaume ambaye amekomaa kama mimi, akona ndevu, hawezi akasurvive bila mwanamke. Wewe si mtu wa Mungu, huwezi, huwezi. Maana Mungu alisema, Mungu amesema kwamba huyu msaidizi anastahili ajue kwamba kazi yake ni kusaidia mumewe. Wakati mume ameanguka, unastahili umshike asimame. Wakati amekuwa mlevi, unastahili umkomboe kwenye ulevi. Wakati amekosa kazi, unastahili umupe faraja, umupe matumaini kama msaidizi wake. Ijapokuwa wanawake wengi hawafanyi maneno yale. Kwa nini hawafanyi? Pengine msingi hawakupata. Niliwaambia wanawake wengi wako kanisani, lakini tabia yao inafanana wala hawaendi kanisani. Ni kwa nini? Unajua, ni kwa sababu alipofika kanisani aliingia kanisa mbaya za kumwambia panda mbegu, utabarikiwa, utanunua gari, utajenga ghorofa, watoto wako watafanikiwa. Mungu wale wakasahau kwamba wanastahili wasaidie mwanamke atambue kwamba yeye ndio msaidizi. Watu wengi walisahau maneno yale, lakini shukuru Mungu, Mungu alisema kwamba wiki hii tuko hapa tukukumbushe na tukuonyeshe jinsi utafanya ndoa yako isimame. Sasa katika Biblia tuko na wanawake wawili. Wanawake hawa wawili, ikiwezekana uko na mmoja wa aina hiyo, Ujue kwamba uko hatarini. Kitabu kinaitwa Methali 14:1 na 2 inasemaje?
14:1 na 2, kitabu ni cha Methali.
Inasemaje Biblia?
Inasema kila mwanamke aliye na hekima
Ehe. Kila mwanamke aliye na hekima anajenga nyumba yake, bali mwanamke mpumbavu.
hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya ni hatari sana. Maneno haya si rahisi. Biblia inasema kuna wanawake wawili. Kuna mwanamke mwenye hekima. Mwenye hekima anajenga nyumba yake na mikono yake miwili, lakini mpumbavu anajiangusha. Kumbe mwanaume aangushagi familia, ni mwanamke anaangusha kulingana na Biblia. Lakini kwa sababu Biblia inasema yule ambaye hakuna hekima anajenga nyumba yake, lakini yule ambaye ni mpumbavu anaipomoa nyumba yake. Tuulize Biblia, ili mwanamke hakuwe mwenye hekima atafanyaje? Kitabu kinaitwa Methali 9:10 inasemaje?
9:10 kitabu ni cha Methali inasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima
Ehe. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima.
na kumjua mtakatifu ni ufahamu.
Kumbe Biblia inasema kwamba mwanamke ambaye amemcha Bwana hakuna hekima. Mwanamke ambaye amemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake hakuna hekima, hakuna uwezo wa kusimamisha ndoa yake, hakuna uwezo wa kuhakikisha mume wake hako salama, hakuna uwezo wa kuhakikisha kwamba mume wake amevaa vizuri, ameoga, hako msafi. Unajua kuna wanawake wengi hawafulii waume wao nguo. Sijui kama mnajua hayo. Hawa mwanaume anajifulia nguo. Unajua hivyo? Unajua kuna wanawake ambao wanawacha waume zao, wanatoka kwa nyumba bila kukula chakula, wanakuja kukula hoteli. Unajua hivyo mtu wa Mungu? Wale ni wanawake ndio, lakini wapumbavu. Kwa nini unajua? Kwa sababu mwanamke ambaye hakuna hekima anajua kwamba kabla mwanaume hajatoka kwenye nyumba anastahili ashibe, anastahili akule. Wakati amekula ameshiba, akitoka anaenda kazi kumtafutia. Kwa sababu hiyo lazima amshike tumbo kwanza. Wengi hawashughulikii waume zao, hawashughulikii waume zao kabisa. Mwanamke ambaye hashughulikii mume wake, huyo ni mwanamke lakini mpumbavu. Wewe mwanamke unajijua, maana mimi sikujui, hata mume wako anakujua. Kama umshughulikii katika kumuoshea mavazi, katika kumulisha, jua kwamba Mungu amekupata katika wanawake wapumbavu. Lakini Mungu anataka, kwa sababu inawezekana haukukuwa unajua maneno haya, lakini mama umeyasikia. Kama mume wako amekuwa akitoka bila kukula chakula, anaenda kukula hoteli, hasa kumpikia asubuhi, hakula ashibe ndio aende kazi. Usiwache mume wako atoka akiwa njaa. Usiwahi kuacha mume wako akatoka kwenye nyumba bila kukula breakfast. Watu wa Mungu, hakikisha amekula breakfast. Kama atakula hoteli lunch, maana atatua ametoka nyumbani, hiyo isikupatie shaka. Lakini asubuhi asiende bila kukula breakfast. Na mwanaume wako asionekane mchafu, mavazi yake yakuwe machafu. Hiyo ni kazi ya mwanamke. Mwanamke, hakikisha mume wako ni msafi, mume wako ameng'ara, mume wako anapendeza. Hiyo ndio Biblia inafundisha kwamba wanawake wenye hekima wanahakikisha waume zao wamekula vizuri, wamevaa vizuri na wameamka mapema. Hiyo ni Biblia inasema. Nisaidie kitabu cha Methali 31 tuanzie 10, uone mke mwema, mke mwenye hekima anafanyanga nini. Biblia inasema
Katika 31:10 kitabu ni cha Methali, mke mwema ni nani awezaye kumuona?
ehe, mke mwema nani awezaye kumuona?
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Kimo chake kinapita kimo cha marijano.
Moyo wa mmeo umwamini,
Moyo wa mumeo mwamini, wala hatakosa kupata mapato.
wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya
Anatendea mume wake mema, wala si mabaya.
siku zote za maisha yake.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Biblia inasema mke mwema, mke mwenye ambaye amemcha Mungu, Mke ambaye anamtendea mume wake mema siku zote, anamtendea mema mume wake, anamwamini. Siku hizi ndoa, wanaume kwa wanawake hawaaminiani, hawaaminiani kabisa. Enda ujaribu kuacha simu yako kwenye meza, ndio utagundua kwamba hamuaminiani. Yule jamaa ataruka kama mburukenge na kufungua ile simu haraka haraka na kuangalia message, aone kama kuna mtu alikuwa ameongea na wewe, ni nani aliongea. Hata anaweza copy ile namba, akiishuku hii namba ni mgeni imeonekana hapa, ataichukua aende kupigia pembeni pembeni. Watu hawawachi simu zao chini, watu wameweka password, wameweka password maana waaminiane. Mke aamini mume wake, mume aamini mke wake. Sasa Biblia imesema wewe mke mwema, mume wako anastahili ya kuamini, unastahili umtendee mema wakati wote, unastahili umshughulikie. Hiyo ndio kazi ya mke ambaye anamcha Mwenyezi Mungu. Safiri chini, msomaji, semaje?
13 inasema hutafuta sufu na kitani,
Ehe, huyo mwanamke anatafuta sufu na kitani.
hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Watu wa Mungu, sikiliza, mwanamke mwema anafanya kazi yake kwa mikono, anafungua kibanda, anauza maandizi, anauza mboga kwake nyumbani, amepanda mboga zake. Wanawake wengi wako na shamba lakini hawajaweka mboga, hata sukuma wiki hana, hata kitunguu hana, anaenda kuomba kwa jirani. Huyo mwanamke ana matatizo. Biblia imesema kwamba mwanamke mwema ni yule ambaye amepanda mboga zake, ako na kazi ya mikono yake. Anaweza kuwa anauza nyanya, anauza omena, anauza machungwa, yani ako na kitu anafanya ili kwamba akipata pesa kidogo na mume wake akipata kidogo, wanazileta pamoja, wanasimamisha ndoa yao. Unajua ndoa nyingi zimeanguka kwa nini? Kwa sababu unapata mke, mume wake alimleta akamwacha kwa shamba, lakini halimi, apandi chochote, ako pale. Sasa anategemea mume wake, na kila siku mume anamtusi, anamwambia wewe ulikuja, wewe ni mzigo, anamuita majina, kwa sababu yule mke hajachanuka, hapande hata kitunguu auze, hapande kanyanya auze, afanye tu biashara tudogo tudogo, tumuletee tu pesa twake, asiombe mpaka kiberiti. Anaomba kiberiti wakati ako na shamba. Kuna tuvitu unastahili ushughulikie kama mwanamke yule ambaye anamcha Mungu. Kwa hivyo mke mwema yule anamcha Mungu anafanya kazi kwa mikono yake. Mwanamke ambaye ni wa bidii, mwanamke ambaye anafanya bidii ili asaidie mume wake, kwa sababu yeye ni msaidizi. Hiyo ni Biblia inasema maneno hayo. Safiri chini, msomaji, inasemaje?
31:14 kitabu ni cha Methali.
Inasemaje?
Afanana merikebu za biashara,
Huyo mwanamke anafanana na merikebu ya biashara.
huleta chakula chake kutoka mbali,
Huyo mwanamke analeta chakula chake kutoka mbali.
tena huamka kabla haujaisha usiku,
Huyo mwanamke anaamuka mapema.
huwapa watu wa nyumbani mwake chakula.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Biblia inasema kwamba mwanamke anaamuka mapema. Kuna wanawake ambaye wanafanya competition na waume zao. Mume akiamka saa 3, mke anaamuka saa 4. Hiyo ni upumbavu. Hiyo vitu hiyo hakuna kwa Biblia. Biblia inasema mke amke mapema, haandae chakula ili familia, wakati mzee ameamka, hapate maji aoge, hakule chakula aende kutafuta. Watoto wakule mapema waende shule. Utapata watoto wengi wanaenda kwa majirani, wanaenda kukula chakula. 1 2, sawa sawa. Sasa tumepata kwamba mke mwema ni mke anahakikisha watoto wamekula vizuri. Unajua watoto wengine wanaleta aibu. Unapata mtoto ametoka kwa asubuhi, ndio huyo kwa majirani, anaangalia jirani yake ampatie chakula. Hiyo inaonyesha nyumbani kuna matatizo.
Mtoto ambaye amekula vizuri kutoka nyumbani hawezi akakimbia kwa jirani, hata akipewa chakula kwa jirani atakataa. Lakini kwa sababu ako njaa, mama yake ameamuka saa 3, saa 2, wakati Biblia inasema haamuke kabla ya giza kuisha, haamuke mapema, hapike chakula, hatengeneze uji, hapatie watoto, hapatie mume wake, ndio akitoka aende akuwe na nguvu kutafutia wewe. Watu wa Mungu, wanawake, kuna mahali tumefeli, kuna mahali tumepungukiwa. Unastahili uangalie wewe umefanya vile Biblia inasema ama hujafanya vile Biblia inasema. Unaamkanga mapema, unatayarishianga mume wako chakula, anaoganga akitoka, ama anaogopa maji, unamchemshianga. Mume wako ndio master, huyo ndio mdosi wako, huyo ndio mkubwa wako. Wacha kuinamia pasta, kuinamia manabii, lakini mume wako muinamie. Hiyo ni makosa makubwa sana. Kwa hivyo mume wako unastahili umshughulikie vizuri, maana huyo ndio mtu wa maana aliyekutoa kwenyu ili mkuje mwanze serikali yenu, mwanze familia yenu. Kwa hivyo Mungu amesema mwanamke mwema, mwanamke mwenye hekima anaamuka mapema, anapika, anatayarisha nyumba, anaosha nyumba. Unajua kuna wanawake wengine tukifuatilia mahali mumetoka sasa hivi, watu wanaweza toroka kabisa. Utapata sahani imeanzia huko kwa mlango, kikombe ndio hicho sitting room. Yaani nyumba haiko organized, haijapangwa. Haijapangwa kabisa. Mpaka mwanaume akifika kwenye nyumba kuna harufu fulani na mgongo kwa mapua, mpaka mwanaume anaanza kukohoa. Anasema sasa sitarudi mapema, nitakuwa narudi late, wakati usiku usiku ndio nalala. Wanaume wengi hawaingiagi kwa nyumba mapema. Mama, umewahi jiuliza ni kwa nini? Kwa sababu hakuna amani kwenye nyumba, hakuna utulivu, nyumba haijapangwa, anaogopa akifika utamgombanisha. Kuna wanawake wakali wabaya kama pilipili, ukienda kufika kwa mlango anakuuliza saa hizi ndio umekuja, umekuja na nini? Wewe ni mwanaume sasa, wewe sio ufanani na wanaume wengine. Huyo ni mwanamke uliyeoa, anauliza maswali kama polisi. Watu wa Mungu, Biblia imesema mwanamke mwema, mwanamke mwenye hekima ananyenyekea mume wake, anaheshimu mume wake, anapenda mume wake, anashughulikia mume wake. Wakati utafanya hivyo, hata awe waasimu hawezi akapiga wewe, hata awe waasimu, maana ataibika. Wakati unamtenda mema ataibika. Wanaume hawa wanakasirikia mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, wakati unajipishana na yeye anakuambia na wewe unamwambia, hiyo ni makosa makubwa. Unaweza angukiwa na mateka nyingi sana, kwa sababu wanaume wanakasirikia ndani. Mwanamke anakasirika haraka, ndio. Wakati umekasirika, mwanaume akakuuliza na wewe ukaanza kumjibu, mwanaume kwa sababu hana maneno mengi anatumia mikono. Kwa hivyo mama, wakati mume wako anaongea, nyamaza, tulia, usikuwe mtu wa hasira ya haraka. Ukikontroli hasira yako, uko na uwezo wa kukontroli mume wako, lakini hasira ikienda juu na mume iende juu, mmoja wenyu ataumia. Ndio maana ndoa hiyo haiwezi ikakalika. Mungu amesema kwamba wewe mama unaweza ukasimamisha nyumba yako na tena unaweza ukaivunja. Mungu ametupatia njia ya kusimamisha. Ametuambia mama, hakikisha mume wako anakula vizuri, analala, anaoga, anavaa vizuri na uko na heshima na yeye. Wakati utafanya hivyo, hakika utasimamisha ndoa yako. Jambo lingine ambalo Biblia inasema wanawake wafanye, kitabu kinaitwa Efeso 5:22 inasemaje?
Inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Watu wa Mungu, Biblia inasema wewe mwanamke heshimu na kutii mume wako, mtii mume wako. Wakati mume wako anakuelekeza, kubali chenye amekuambia. Yule ni mume wako, yule si mume wa jirani, ni mume wako. Mume wako akikwambia hataki kunywa uji, anataka chai, kama alitoa pesa ya maziwa, wacha kupishana na yeye, mupatie chai. Wakati amekuambia ninataka ile nguo nyingine, Usiulize maswali mingi, mupe hiyo nguo. Huko ndio kutii. Wakati mke anamtii mume wake, mume wake anakubali na yeye anakuwa na nguvu kwamba ameoa. Lakini wakati mnapishana na yeye, anaona ni kama kuna mwanaume mwenzake. Na walisema jogoo wawili hawajawahi ishi mahali pamoja, watapigana kweli kweli. Lazima mwanamke hukubali kwamba wewe ni mwanamke, hukuwe na heshima yako kwa kutii mume wako. Mutii mume wako hata kama ni mlevi. Biblia inasema umutii hata kama ni kipofu, hata kama ni kiwete, hata kama hana pesa. Yule ulimkubali ukatoka kwenyu, haukufungwa kamba, haukulazimishwa, ulimkubali. Kwa sababu hiyo mutii mume wako, mutii mume wako mama. Akina mama wengi hawatii waume zao, hawatii waume zao. Anza kumtii mume wako, ndoa yako isimame. Unajua kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu kuna wakati mume anakuambia kwamba mke wangu, ninaomba maji ninywe. Anakuuliza uyaoni? Hauna macho ya kuona mahali maji yako? Ama unaenda kumwambia kwamba nipelekee maji nioge, unamuuliza kwamba ulikatika miguu hauna miguu? Hiyo ni kukosa heshima. Hiyo ni kukosa heshima kabisa na adabu. Mwanamke, wakati mume wako amekuambia, unastahili umfanyie kila amesema. Huko ndio kutii. Watu wa Mungu, akina mama, tutii waume zetu, tutii waume zetu. Wakati unatii mume wako, mume wako anajihisi kwamba kweli unamtambua, unamheshimu na unampenda kwa sababu umemtii. Jambo lingine Biblia inasema, Petro wa kwanza 3 anza 1 mpaka 5. Biblia inasema kuhusu wanawake wale ambao wako na hekima. Alafu tutaangalia kwa ufupi mpumbavu, alafu tumalize ile somo. Biblia inasema
Ni katika 3:1-5, kitabu ni cha Petro wa kwanza. Inasema, kadhalika ninyi wake
inasemaje? Kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu,
watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno,
ikiwa wasioliamini neno
wavutwe kwa mwenendo wa wake zao
wafutwe kwa mwenendo wa wake sawa, pasipo lile neno,
pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi
wakiutazama mwenendo wenyu safi na waofu, kujipamba kwenyu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia taabu na kuvalia mavazi,
na wahofu, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwa utu wa moyoni usioonekana
bali kuwa utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole ya utulivu.
katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Akina mama wengi wametengana na waume zao kwa sababu alitaka pesa za saruni, alitaka pesa za kushuka nywele. Mama ni afadhali ashukwe nywele, lakini watoto walale njaa. Kuna mama wengine gaidi sana, anataka ashukwe lakini watoto walale njaa. Ni afadhali chakula kikose, lakini ashukwe nywele. Biblia imekataa, imesema si masuala ya kushuka nywele, ni masuala ya upole, masuala ya unyenyekevu. Mke anastahili awe mpole, anastahili anyenyekee mume wake. Watu wa Mungu, wewe unaona huyu ni mwana bodaboda anapata sijui shilingi 500 kwa siku, halafu wewe uende ushukwe nywele ya 700 na hajatoa chakula. Watu wa Mungu, na nyinyi ni mnaona mnakuwa hatari sana,
Hatari.
lakini si mama wote, wengine ni wazuri, wengine wako hapo katikati. Watu wa Mungu, hauna huruma na mume wako. Mume wako anahangaika, hana kazi, lakini unamuomba vitu ambavyo hawezani, unamuomba vitu ambavyo hawezani. Na huyo mama anaweza taka huyo mwanaume haibe na msingi amletee. Watu wa Mungu, jali mume wako. Tena wanauliza kwa nini alinioa kama alijua kwamba hatawezana? Hiyo ni upumbavu. Mama, wakati unajua mume wako hana pesa, pesa ako nayo kidogo, vumilia, tosheka na hiyo kidogo, ifanyie matumizi, ipangie hiyo kidogo, usipangie pesa ambaye hana. Unampatia stress, unampatia halisa. Wengine ndio manake wamewacha wake zao kwa sababu mke Wake anamuitisha pesa ambayo hawezi akazipata. Hiyo imefunja ndoa nyingi sana. Ndoa nyingi zimefunjika kwa sababu hiyo. Unaitishwa pesa ambayo hauna hiyo pesa. Watu wa Mungu, Biblia imesema wewe mke, mwenendo wako uwe safi, matendo yako yawe masafi, kuwa mtu mnyenyekevu, kuwa mtu mpole kwa mume wako. Wacha kuletea mume wako hasira, wacha kuombanisha mke wako. Mume wako si mtoto mdogo. Huyo ni mtu ambaye mlikutana na yeye akiwa na meno 32. Huyo ni mtu amekomaa. Usimchukue kama mtoto mdogo. Wakati amekukosea, mukaishe chini, zungumza. Usimutusi, usimgombanishe. Wakati utamgombanisha, utapatikana kwa wanawake wapumbavu. Wapumbavu wanagombanisha waume zao na wanagombanisha watoto wao na waume zao mbele ya watoto. Hata watoto wanaibika sana, hata watoto wanashangaa, baba yetu anagombanishwa, baba yetu anachapwa. Hata unachapa mzee wako kwa sababu ni mlevi, kwa sababu hana nguvu mbele ya watoto, unamsengenya mbele ya watoto. Watu wa Mungu, hiyo ndio inaitwa upumbavu. Usiwahi kusengenya baba watoto mbele ya watoto wake. Usiwahi, hata kama amekosa, usiwahi kumsengenya mbele ya watoto ama kumtusi mbele ya watoto. Muonyeshe heshima, lakini wakati mko nyinyi wawili peke yenu, munaweza mkafanya lolote mnataka, lakini mbele ya watoto usiwahi kumtukana, usiwahi kuonyesha una heshima na baba ya watoto wako. Hakikisha hiyo ndio inaitwa mienendo safi, hiyo ndio inaitwa kunyenyekea, hiyo ndio inaitwa kuvumiliana katika ndoa.
Aya
Maana hivyo ndivyo wale wanawake waliouchachi Mungu wa kina Sara walinyenyekea waume zao. Kwa sababu hiyo, na wewe nyenyekea, onyesha tabia nzuri, onyesha matendo mazuri kwa mume wako, ili mume wako ajitahidi akushughulikie pamoja na watoto, kwa sababu unamheshimu. Wewe ndio uangalie zile ndoa ambazo mwanamke anaheshimu mume wake. Mume anajitahidi sana, anatafuta kazi, anatafuta pesa hata kidogo analeta kwa familia yake. Lakini wakati familia ile hawapendani, hawaheshimiani, mume anaenda akiendanga, ndio waume wengi wanaangukiwa na mipango ya kando, kwa sababu kwake hakuna amani, kwake hakuna utulivu. Kwa sababu hiyo anatafuta kwingine, kwa sababu amani imekosa kwake. Mama, usiwe wewe ndio kikwazo, usiwe wewe ndio umefanya mume wako atoroke, usiwe wewe ndio umefanya mwanaume wako achukue pesa kwa wanawake wengine, usiwe wewe ndio umefanya mwanaume wako anakuchapa kila jioni, usiwe wewe ndio mwanamke ambao umefanya watoto wako wateseke kwa sababu ya kukosa heshima, kukosa unyenyekevu, kukosa upendo kwa mke wako, kwa mume wako. Mama, jaribu sana, ambia Mungu akusaidie, akupe moyo wa upole, akupe moyo mnyenyekevu, unyenyekee mume wako, maana huyo ndio mtu wa muhimu katika maisha yako. Huyo ndio alikuleta, huyo ndio mtaishi na yeye milele na milele. Kwa sababu hiyo, muheshimu, upende, mshughulikie. Tuingie katika mwanamke mpumbavu. Upumbavu ni nani? Nisaidie kitabu kinaitwa Zaburi 14:1. Tuangalie mpumbavu ni nani.
14:1, kitabu ni cha Zaburi.
Ehe.
Mpumbavu amesema moyoni,
Upumbavu amesema moyoni.
hakuna Mungu.
Kwa hivyo tukipata mama ambaye ni mpumbavu, ni yule ambaye amepoteza matumaini kwamba hakuna Mungu. Mwanamke ambaye hayuko kanisani, haabudu Mungu wa kweli, anakaa nje, anasema siku hizi kanisa hakuna lolote. Huyo ni mpumbavu. Mpumbavu hajui kwamba Mungu yuko. Akina mama, nataka niwashauri, kama kuna mahali ambapo unaweza ukapata hekima na maarifa ya kuishi na mume wako kwa furaha, ni wakati utampata Mungu, wakati umemkubali Yesu, wakati Yesu ameingia ndani yako, Anakupatia tabia ya unyenyekevu, anakupatia tabia ya kumwelewa mume wako wakati Yesu ako ndani yako. Watu wa Mungu, mume wako ameumbwa na Yesu na wewe umeumbwa na Yesu. Kwa sababu hiyo unahitaji yule ambaye anamuelewa mwanadamu. Mwanadamu mwenye anamuelewa anaitwa Yesu Kristo. Wakati Yesu ameingia moyoni mwako mama, uko na uwezo wa kuelewa mume wako, uko na uwezo wa kumheshimu mume wako, uko na uwezo wa kumshughulikia mume wako wakati uko na Yesu. Ukikosa kuwa na Yesu, huwezi kukaa kwenye ndoa. Utafukuzwa, uolewe kwingine, ufukuzwe kwingine, ufukuzwe, mwishowe utageuka ukuwe kahaba. Kwa nini? Kwa sababu ulimwacha Yesu ambaye ni mwanzilishi, ambaye ni msingi wa ndoa zetu, Yesu Kristo. Ndio nikakwambia kwamba unahitaji umkubali Yesu. Yesu ako na uwezo mama. Inawezekana kwenye ndoa yako imekuwa kangumu, imekuwa ngumu sana, mpaka unataka ujinyonge ama unataka utoroke, lakini ukiangalia watoto unaona uvumilie. Mama, sasa Yesu anataka akusaidie ili uanze kuishi kwa furaha, ili uanze kuishi kwa kutosheka, wakati ambapo umempatia Yesu nafasi katika moyoni mwako ili akusaidie wewe ukuwe na uwezo wa kuelewa mume wako anataka nini, ni nini hataki. Wakati utajua hivyo, utembelee kile ambacho anataka, kile ambacho hataki uachane nacho. Kwa hivyo Biblia inasema kile ambacho kinafanya ndoa inaharibika ni wakati mwanamke hamtambui Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wakati hujamtambua, ndoa yako iwezi ikasimama. Sasa tabia ya mwanamke mpumbavu inaonekanaje? Nisaidie kitabu kinaitwa Methali 9:13.
9:13, kitabu ni cha Methali.
Tabia ya mwanamke mpumbavu inaonekanaje? Biblia inasemaje?
Inasema mwanamke mpumbavu hupiga kelele,
Ehe. Mwanamke mpumbavu anapiga kelele, yeye ni mjinga.
ni mjinga, hajui kitu.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Sikiliza vile Biblia inasema, mwanamke mpumbavu anapiga kelele, anapigia mume wake kelele. Huyo ni mjinga, huyo hajui chochote. Watu wa Mungu, ukiona mwanamke unapiga kelele kwa mume wako, wewe si mtu mnyenyekevu, wewe si mtu mpole. Jua kwamba uko na upumbavu, haujamjua Mungu. Ujue kwamba unastahili umheshimu mume wako. Kwa sababu hiyo Biblia imesema mwanamke mjinga, mwanamke mpumbavu anapiga kelele. Watu wa Mungu, sijui wewe ni aina gani ya mwanamke. Akina mama ambao mnatusikiliza, nafikiri umejiona mahali huko, umejiona kabisa. Mtu wa Mungu, umejiona mahali huko. Fanya mabadiliko, usiendelee kuwa mjinga, usiendelee kuwa mpumbavu. Ama katika upumbavu kwa kupigia mume wako kelele. Ama kabisa mama, kama unataka ndoa yako isimame, usipigie mume wako kelele. Mume wako si TV, mume wako si katoto kadogo. Pigia watoto kelele. Mume wako hataki kelele, ni Mungu alimuunda hivyo. Akasema mwanamke mpumbavu anapiga kelele, yeye ni mjinga, hajui kitu. Kumbe wakati mwanamke unapigia mume wako kelele, wewe ni mjinga, haujui kitu. Hiyo ni hatari sana. Akina mama, tuame leo, leo tuame kabisa. Hiyo itabidi tuame mama. Hatutaendelea kuwa wajinga. Hiyo ni mbaya. Hatutaendelea kukua wapumbavu. Itabidi tuame mama. Mama, usikubali. Ninajua unaweza ukahama. Unaweza ukahama. Hiyo uhitaji pesa ya kuhama, uhitaji pikipiki, uhitaji gari. Hiyo unaama. Badilisha mawazo, uanze kunyenyekea, uanze kuwa mpole. Usiende kupigia mume wako kelele. Hata akikukasirisha ni afadhali unyamaze, uonekane mtu ambaye hajui kuongea, badala uonyeshe ujinga wako na upumbavu wako kwa kupiga kelele. Mungu amekataa hiyo. Sasa hiyo ni tabia. Tabia nyingine ni gani? Na kwa kweli wakati unapiga kelele, sikia hatari. Mungu anasema hivi, 21 Mithali 9. Wakati mwanamke anapiga kelele, mwanaume anastahili asimame ama aame. Biblia inasemaje?
Ni katika 21:9, kitabu ni cha Methali.
Inasemaje?
Ni afadhali kukaa katika pembe ya darini
Ni afadhali kukaa katika pembe ya dari
kuliko katika nyumba pana pamoja
kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi.
na mwanamke mgomvi.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Biblia inasema ni afadhali mwanaume atoke ndani ya nyumba asimame juu ya mabati kuliko kukaa ndani ya nyumba ambapo mwanamke wake anamgombanisha. Mungu ametukataza wanaume, wakati mke wake anagombana usiame, lakini tembea tembea tena urudi baadaye, wakati sukari yake na chumvi zimerudi chini. Kwa hivyo Mungu amesema ni afadhali mwanaume akae katika dalili kuliko kukaa pamoja na mwanamke ambaye ni mgomvi, ambaye ni mchokozi. Mungu amekataa. Mama, umeona hatari? Mama, si umeona wewe ndio unafanya maneno haya? Unafanya mume wako anahama, anaanza kuwa na mipango ya kando, anaweza leta ukimwi ama magonjwa, anaweza akaleta, ama anaenda akasalisha watoto huko nje, watoto wakaanza kurudi hati sisi ni watu wa furaha, na ninajua hicho hakita kupendeza. Sasa Mungu amesema, mama, punguza sauti, punguza kelele, kuwa mnyenyekevu mama. Mama, kuwa mnyenyekevu. Kwa kweli akina mama wengi wanakasirika haraka sana, lakini kukasirika kwako hakutakusaidia. Nyenyekea mama, mama nyenyekea, kuwa mpole ili ndoa yako ipate kuimarika. Kwa hivyo Mungu amesema watu ambao ni wagomvi, watu wanaopiga kelele, Mungu ametuambia hatustahili kukaa katika nyumba hiyo. Sasa mama, ili mume akae kwenye nyumba, waachana na kelele, wache ugomvi, ili mume wako akae katika nyumba. Unajua wengine, wanawake wengine ni hatari sana. Akiona amepata pesa kidogo hivi, anaanza kuwa kitu kingine tofauti. Kwa sababu ya pesa kidogo, kama alienda kibarua akapata pesa, sasa anafikiria kwamba amekuwa mwanaume, mwanaume wake amekuwa mwanamke. Huwezi ukabadilisha mwanaume, hata akuwe kiwete, hata akuwe kipofu, hata akuwe hana kazi, yule anaitwa mwanaume miaka yake yote. Kwa hivyo kukuwa na pesa ama kujua kuongea ama kutokuwa mlevi haimaanishi amepunguzwa katika uume wake. Anaitwa mwanaume. Kila ambacho anataka ni heshima, heshima peke yake. Mtii yule jamaa, huyo jamaa wako mtii. Ukimtii umefaulu. Ukimtii huyo mwanaume umefaulu. Mama, usipigie mume wako kelele, mtii huyo mwanaume, usimgombanishe. Huyo si mtu wa kugombanishwa. Ukimgombanisha, wengine anatumia excuse, unampata ako pembeni pembeni na mipango ingine. Ukienda kuuliza nakwambia, si wewe nikikuwa hapa unitaki. Amepata kisingizio, anaenda kutafuta wake wengine kwa sababu haukufanya kile ulistahili kufanya. Kwa hivyo mama, wacha ucheuri, wacha kiburi mama. Mama, tuache kiburi, nyenyekea kwa mume wako. Kama ulikubali kuolewa wewe mama, tuache kiburi, tunyenyekee waume zetu. 21 21 21 nasema
21:21, kitabu ni cha Methali.
ehe,
Aendaye hana haki na fadhili, inasema aendaye haki na fadhili
aendaye haki na fadhili.
ataona uhai na haki na heshima.
Watu wa Mungu sikia, wakati mama unaenda katika haki, Biblia inasema utaona uhai na utaona uzima na utaona heshima. Wakati umetendea mwanaume jinsi anataka, atakuheshimu. Hakuna mwanaume ambaye anaweza akakosa kuheshimu mke wake wakati mke wake ni mtiifu. Hakuna, hakuna huyo, hata awe ni wazimu atamheshimu. Kwa hivyo wakati mama utaenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, jinsi Mungu anataka uende, heshima utaipata. Inawezekana mama mume wako akuheshimu, anakutusi mbele ya watoto, mbele ya watu, mahali popote anakutusi kwa sababu ulikosa kumheshimu na kumtii. Kwa sababu hiyo imekuletea aibu, imekuletea aibu kwa sababu ulikosa kumtii mume wako.
Sasa Biblia inasema hivi, inawezekana mama, inawezekana Methali 12:4, inawezekana mama haujakuwa na hii tabia ya Mungu, lakini kwa sababu umesikia mafundisho kuanzia leo, ninataka uwe huyu mwanamke ambaye anatajwa hapa. 12:4 inasema hivi.
Ni katika 12:4 kitabu ni cha Methali.
Ehe, inasemaje?
Inasema, mwanamke mwema ni taji ya mumewe,
Mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aipishaye.
bali aibishaye ni kama kuoza mifupa mfupani mwake.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Wakati wewe ni mwanamke mwema, unakuwa ni taji. Mume wako anajisifia, anajifuna, analinga, anasema kwamba nilioa. Lakini wakati unamwaibisha, Biblia imesema ni kama mifupa ambayo imeoza katika mwili wake. Na imagine wakati uko na kidonda, ile kidonda unafurahia kweli? Wewe ukafurahia. Kusho inawezekana mama umekuwa kidonda kwa mume wako. Inawezekana mama umekuwa mifupa ambayo imeoza katika mwili wa mume wako. Mungu amesema mwanamke mwema anakuwa taji kwa mume wake, anakuwa taji mama. Mama, wache Mungu akusaidie ukue taji. Wakati umekuwa taji, hakika Mungu mume wako anaweza akafanya lolote ili kusaidiana mupate kufaulu katika maisha yenu. Watoto wenyu wengi hawaendi shule na wako na wazazi. Watoto wanaonekana kama mayatima wakati baba yake na mama yake ako hai. Ni kwa sababu mama na baba hawana umoja, hawana nia moja, hawapendani. Watoto wanatembea uchi, mama anatembea uchi kwa sababu hakuna upendo katika nyumba ile. Nyumba nyingi zimeanguka kwa sababu ya vitu ndogo ndogo tunastahili tufanye. Mama, fanya sehemu yako, kuwa mtiifu, kuwa mnyenyekevu, kuwa mpole. Hata kama mume wako ni goigoi, tumia kile ambacho Mungu amekuambia. Hiyo ndio kitu unaweza ukatumia yule mume wako akarudi nyumbani. Wakati utakuwa mnyenyekevu, ukuwe mpole, ukuwe mtu ambaye unafanya shughuli zako zile ambazo ulipewa. Wakati utafanya hivyo, hakika utasimamisha ndoa yako. Usikubali ndoa yako ivunjwe kwa sababu ya tabia yako ya kiburi. Usikubali ndoa yako ivunjike. Usikubali urudi kwenyu. Usikubali watoto wako wateseke kwa sababu ya ujeuri wako. Mama, usikubali, nyenyekea, kubali Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa maisha yetu, hakupatie moyo wa upole, hakupatie moyo wa kuelewa, hakupatie moyo wa kukubali mume wako jinsi alivyo, ili muishi pamoja. Wakati utafanya hivyo, utafaulu katika nyumbani mwenu. Wanaume, Biblia inasema jambo la mwisho tunastahili tufanye watu wote, mwanamke kwa mwanaume, tunastahili tufanye jambo hili. Tukifaulu hili, tumepita mitihani. Kitabu inaitwa Petro wa kwanza 3:7, 8 na 9. Sikiliza hii habari, wanawake kwa wanaume, sikiliza maneno haya ni ya msingi sana. Biblia inasemaje?
Ni katika 3:7 mpaka 9, kitabu ni cha Petro wa kwanza.
Ehe, inasemaje?
Inasema, kadhalika ninyi waume,
Kadhalika nyinyi waume, kaeni na wake zenyu kwa akili na kumupa mke wake heshima.
kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu.
Watu wa Mungu, taarifa ya kwanza, wewe mwanaume elewa kwamba mke wako ni chombo kisichokuwa na nguvu. Kwa sababu hiyo, ishi na yeye kwa akili. Yaani elewa mke wako kama ni kiherehere, kama ni kasuku, kama muelewe mke wako. Wakati umemwelewa mke wako, una ule uwezo wa kudili na yeye kulingana na tabia yake. Using'ang'ane mke wako akuwe kama wa jirani, hawezi akawa, hawezi akatembea kama jirani, hawezi akaongea kama jirani. Yule mwenye ulipata, tumia akili kuishi naye, mkubali, hivyo ndivyo alivyo, hivyo ndivyo aliumbwa. Wakati umemkubali hivyo, mupatie heshima yake, upatie heshima baba. Baba, hii ni masuala ya maisha yako. Uliwacha mama yako na baba yako na ndugu zako na dada zako, ukamchagua huyo muishi naye. Mupatie heshima, mupatie heshima. Huwa wanakasirisha ndio, lakini upatie heshima. Mwelewe huyo mtu.
Wakati utamwelewa, utamchukua jinsi alivyo, na wakati utamchukua jinsi alivyo, ndoa yako itasimama. Tusafiri chini yake, nasemaje naye?
Aya yake ya 8 inasema, neno la mwisho ni hili,
Ehe. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitifu, wanyenyekevu,
muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya
watu wasiolipa baya kwa baya.
au laumu kwa laumu.
Watu wa Mungu, angalia, ndoa zetu zimevunjika kwa sababu tunalaumiana. Una kama si wewe ulifanya hivi, na huyu mke anasema kama si wewe. Hiyo ni upumbavu kulingana na Mungu. Mungu anasema umunyenyekee mwenzako, nyenyekea mume wako, mume nyenyekea mke wako. Watu wa Mungu tumeambiwa umupende na yeye akupende kama ndugu yake. Muwe na nia moja, mushauriane, murekebishane ili msimamishe ndoa yenu. Chifu hawezi akakusaidia, pastor hawezi akakusaidia kwa ndoa, hata yeye ana ndoa imemsumbua. Watu wa Mungu, yule atakusaidia anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye alianzisha hii maneno. Hii maneno ni ngumu, watu wa Mungu. Hii maneno inahitaji Yesu, Yesu peke yake. Ile kwenda kuombewa na kutafuta maji, mtu anakupatia maji unakuja kumwagilia kitanda, ile ni uganga, ile ni uchawi. Watu wa Mungu, sikubali ile vitu itasambaratisha ndoa yenu. Ndoa itakatika kabisa, hamutasimama pamoja. Wanawake wengi mumeenda kutafuta mapenzi. Kuna waganga hapa wanakujaga usiku katika hii miti ya stima, wanapachika makaratasi, ati mganga kutoka Kitui, ati mganga kutoka Tanzania, ati anaponya mapenzi, anaponya biashara. Na huyo mwenye anaandika hizo vitu hana mke, hajui mke ni nini, lakini anataka akupe mapenzi. Hana biashara, anataka akupe biashara. Kwa sababu ya ujinga wetu tunampigia simu, anakuambia nitumie pesa. Unaharibu pesa, unawacha Yesu Kristo. Wewe baba, ili usimamishe ndoa yako, wewe mama, ili usimamishe ndoa yako, Yesu alisema tumuweke katika ndoa kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa ndoa. Weke katika nyumba, na kumweka katika nyumba ni kusoma Biblia, kuomba na kwenda kanisani. Ukifanya hivyo umefaulu. Lakini ukileta hatima, ulete dawa, dawa ya mapenzi. Watu wa Mungu, dawa gani ya mapenzi? Dawa ya mapenzi ni Yesu. Kuna mtu mwingine? Dawa ya mapenzi ni Yesu. Mtu asikudanganya ati ako na dawa. Ukimfuatilia hana mke, mke wake alienda kitambo, amekaa pacha na anataka akupe dawa ya mapenzi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wewe na mimi, ili tusaidie familia zetu, ili familia zetu zisimame, ili ndoa zetu zisimame, ni kukuwa na uaminifu na kukuwa na amani na kukuwa na furaha katika ndoa zetu. Wanaume tunastahili tuishi na furaha na wake zetu. Wanawake unastahili uishi na mume wako kwa furaha miaka yako yote. Hiyo ndio agizo ambalo Mwenyezi Mungu ametuagiza. Nafikiri hata nikiweka koma hapo, hiyo siku nyingine nikuje kugusa kidogo, nafikiri utakuwa umeelewa. Lakini mambo ya msingi tumejifundisha leo, akina mama, kama mengine yote hujasikia, ninataka kusikia haya matatu. Mwanamke, mtii mume wako. Jambo hilo zingatia. Imba kama chorus. Mahali unafanya biashara, mahali unakaa, imba neno hilo, nitii mume wangu, nitii mume wangu. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, huyo mume mshike tumbo, tumbo ijae. Tumbo ikishiba atakimbia kutafuta chakula alete mupikia kule. Watu wa Mungu, ukishika mambo hayo mawili, jambo la mwisho ambalo ni la kwanza na la mwisho ni kumweka Yesu mbele katika maisha yako.
Kabisa.
Ukifanya hivyo, mtu wa Mungu, umefaulu katika familia yako. Mungu atakupa unyenyekevu, Mungu atakupa amani, Mungu atakupa furaha, ili kwamba wakati akija, watu wa Mungu wote, wewe na mume wako, wewe na mke wako na watoto wako, wote tufaulu, tuingie katika uzima wa milele. Mungu awabariki, awatende mema katika jina la Yesu.
Amina.
Amen. Ukiwa na swali unaandika kwenye karatasi ama unalileta hapa, tukiliona tutalishughulikia.
Maswali ya familia yote andika, tutakuwa tunajibu. Nilikuambia tuna siku chache sana, kwa sababu hiyo hatutafundisha jinsi ambavyo tunafundishaga wakati tumekaa kwa mwezi mzima, kwa sababu ni wiki moja tunafanya summary. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa watoto wako ambao wanatusikiliza. Tunaweka akina mama mikononi mwako. Akina mama ni watu wa thamani sana, ni watu ambao wanaweza wakasimamisha ndoa ama wakaivunja, lakini umetuelekeza, umetufundisha jinsi ya kusimamisha ndoa zetu. Saidia yule mama anakasirika haraka, upatie moyo wa upole, upatie moyo wa unyenyekevu, upatie utiifu, ili awe na uwezo wa kutii mume wake, amshughulikie, maana alimpenda kuliko kupenda watu wengine. Mungu wetu wasaidie, tusaidie wanaume, tukue watu ambao tunaishi na wake zetu kwa akili, tunawaheshimu wake zetu, tunawashughulikia, maana ulipatiwa majukumu. Mungu wetu wasaidie watoto wao watiifu pia katika maisha. Saidia watu wote ambao wanatusikia wakiwa kwenye nyumba zao, kwenye duka zao, kwenye vibanda, kwenye bodaboda na mahali popote sauti hii inafika, tunaweka mikononi mwako. Mapenzi yako yatendeke, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amen, amen. Leo tunashukuru Mungu sana, weta iko safi. Kwa hivyo namwalika.